Niko mtaani bado. Kikubwa ambacho nachotaka kuzungumza na watu ambao wako mtaani, tunataka kuangalia ni kwa nini vijana wengi wanashindwa kuaminika na baadhi ya mataasisi, ama wanapewa nafasi lakini wanashindwa kuzitumia nafasi hizo vizuri. Kwa pembeni hapa nimekutana na mzee wangu, mzee Charles Mwasomola almaarufu kama Mzee Rambo. Niko Mbalizi by the way. Na nazungumza na mzee kwa sababu wanasema mjini bila wazee ni uhuni. Nipate baraka kidogo na busara kidogo za wazee, tuangalie ni wapi ambapo vijana wanakwama na ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya ili waweze kufanikiwa kwa ukubwa zaidi. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Habari za kazi, za kila kitu?
Nzuri, habari zenu pia.
Si tunaendelea vizuri.
Nashukuru.
Mzee, unapataga picha gani unavyosikia kwamba mtu anakusimulia, nimemchukua kijana fulani nimemweka ofisini, mwisho wa siku amefanya hivi na hivi. Mfano anauza duka, nimemwajiri kijana, lakini mwisho wa siku hesabu zinaenda tofauti na ambavyo zilivyokuwa mwanzo, means ameiba. Picha gani inakuja akilini ukipata story kama hizo?
Picha inayokuja akilini ni kwamba inaonekana kabisa kwamba vijana sio waaminifu. Alafu baadhi ya vijana tuseme, na hiyo linapelekea hilo jambo linapelekea wao kukwama, kwa sababu anapokuwa anaharibu biashara ya mtu anakosa uaminifu, ina maana na ajira pale ya kwake inapotea. Pia hata yule mtu angeweza, mradi ule ungeweza kwenda vizuri, angeweza kuajiri na vijana wengine, lakini yule kijana inakuwa chanzo cha mtu mwingine kukwama. Ndiyo.
Mzee, unahisi ni kwa nini miaka hii ya karibuni vijana sisi wengi tumeshindwa kuaminika kwenye baadhi ya mataasisi, ama tunaaminiwa lakini nafasi zetu tunashindwa kuzitumia vizuri? Unahisi ni kitu gani kinachotusumbua?
Kinachosumbua sana ni vijana kutaka maendeleo ya haraka. Vijana mara nyingi wanataka wapate maendeleo ya haraka na pia wanaigana. Vijana wengi wanaangalia mambo ya nje huku. Anataka naye akipata nafasi basi aitumie naye apate mafanikio kwa haraka, kitu ambacho wanakuwa wanakosea sana. Mafanikio hayaji kwa haraka, anatakiwa step by step. Ndio.
Tofauti yetu sisi na nyie kipindi mnatafuta mnakuwa ilikuwa iko wapi unapoona?
Kinachoonekana tofauti kubwa, la kwanza ni huo uaminifu, lakini pili, vijana wa sasa hivi hata bidii kwenye kazi za kutumia nguvu hawataki. Unaona, hao wengi hawapendi. Kwa hiyo yani kule kujituma, kujituma na uvumilivu, vijana wa sasa hivi wengi hawana uvumilivu. Ndio
Kwa mzee, unataka kuniambia kwamba kipindi nyie mnatafuta miaka hiyo nyie mlikuwa mnafanya sana kazi, mlikuwa vumilivu?
sana.
Hem, nipe experience kidogo kipindi nyie mnaanza, labda kipindi unaanza kutafuta ilikuwaje? Story fupi.
Kwa kweli tulianzia mbali, tulianzia chini kabisa. Tulianzia chini. Kwanza ilikuwa tunafanya hata vibarua, mtu anakupa kibarua cha kufyatua matofali unafyatua. Baadaye ukipata mtaji kidogo unaanza tu biashara ndogo ndogo. Kwa mfano mimi mwenyewe binafsi nilianza hivyo. Nilianza biashara ndogo ndogo. Nilianza na mtaji wa kama shilingi 800 hivi.
Mwaka gani? 800. Mwaka gani?
800 ilikuwa 88.
1988 hapa hapa Mbeya.
Hapa hapa Mbeya.
Mtaji wa shilingi 800 mwaka 1988. Na ulikuwa unafanya biashara gani baba?
Mimi nimeuza biashara nyingi. Kwanza nilikuwa nauza karanga mtaani, nimeuza karanga, baadaye nikaanza kuuza sigara miaka ile. Nimekuja nikaanza kuuza sukari. Mara baada ya muda fulani nikafungua kiduka kama kioski fulani hivi. Nimekwenda nacho basi nikakuta mtaji unakuwa kuwa, baadaye nikaanza biashara zingine kubwa kubwa kidogo.
1988 umeanza biashara. Urahisi wa kipindi kile ulikuwa wapi na ugumu wa kipindi kile ulikuwa wapi kipindi nyinyi mnaanza biashara?
Kwa kweli urahisi, kwamba kulikuwa na urahisi, hapana, urahisi haukuwepo. Bado kulikuwa na ugumu mwingi tu. Kikubwa ilikuwa ni uvumilivu, kwamba ukianzisha mradi basi upambane, upambane ufike mahala, ukiona kidogo mtaji umekuwa unabadilisha, unaanza kitu kingine.
Okay, sawa mzee, nashukuru. Cha mwisho cha kuwashauri vijana ambao wanakutazama sasa hivi, una kitu gani cha kuambia vijana ambao kuna wakati walipewa nafasi wakashindwa kuzitumia, ama wale ambao wanatafuta nafasi waweze kukaa sehemu, wanatakiwa wafanye nini zaidi ili waweze kufanikiwa kama nyinyi ambavyo mmefanikiwa?
Mimi nawashauri vijana wajitahidi kufanya bidii kwenye kazi yoyote, hata kama ni ndogo, lakini ukiwa na bidii wawe na bidii. Mafanikio hayaji kwa haraka, yatachukua muda mrefu. Wawe na bidii, na pia kama ameaminiwa, ameajiriwa mahala, basi awe mwaminifu. Jinsi uaminifu wake unapokuwa mzuri, ndipo hata nafasi yake kwenye hiyo kazi itakuwa ina.